Uzuri wa matukio kama haya ni kufanya kabla ya kushiba. Sasa hivi tunavyoongea, mtazamaji wa Manara TV, tumbo langu ni ndi ndi ndi, yaani napumulia mirija sasa hivi. Ni baada ya kupata msosi mzuri full package kutoka Yanga on Fire. Ni matayarisho rasmi kumkabili Simba Sports Club siku ya tarehe 16 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 11 jioni. Nipo na Sophie Cannavaro ambaye amehakikisha kwamba waandishi wa habari wote waliojitokeza siku hii ya leo basi wanapata haki zao stahili. Sophie, mambo vipi?
Ah, poa.
Bwana, nianze kwanza kwa shukrani ya msosi na ukaribisho ambao umeufanya kwa sisi Manara TV.
Na mimi niseme asanteni kwa kuja, nimefurahi. Manara TV jamani, ndo habari ya mjini.
Bwana, shughuli ilikuwa ya moto sana. Matayarisho kama haya yamewagharimu kiasi gani?
Matayarisho kama haya yametugharimu milioni 3 na pointi, ila tumefanya kwa ajili ya kufurahi. Unajua unapoamua kuenjoy, unaamua tu ufanyeje? Uenjoy. Kwa hiyo tukakaa kama familia Yanga on Fire, tukasema tunataka tufanye kitu fulani kiwe na ukubwa fulani. Kwa hiyo wanachama wetu nipende kuwashukuru sana, wao ndo wamelikamilisha hili, wamejitoa kwa hali na mali. Jamani, upendo uendelee. Yanga on Fire, moto wa kuotea mbali, ndo habari ya mjini.
Utofauti wenu wa Yanga on Fire na magroup mengine uko wapi?
Yanga on Fire kwanza ni upendo, alafu cha pili mshikamano, cha tatu masikilizano. Alafu ukiwa Yanga on Fire hakuna mkubwa, hakuna mdogo, hakuna kiongozi, hakuna memba wa kawaida, wote kitu chetu ni hiki kimoja. Nipende kuwakaribisha na watu wengine wakaribie Yanga on Fire katika familia yetu, watapewa vigezo na sisi tutawapokea.
Bwana, tukiachana na swala zima la makundi, grupu, nini na nini, kesho mna kibarua kizito sana Sophie. Wanakwambia kwamba sometimes mwisho wa furaha ni majonzi, na ninaona kama mmeandaa mkeki fulani mkubwa baada ya kumfunga mnyama. Hivi unadhani mechi ya kesho kwa aina ya kikosi ambacho ulicho nacho, tupe utabiri wako?
Tutashinda 2.
Simba hii ya Jean Baleke.
Hiyo hiyo ya Jean Baleke ndio hiyo ambayo tutaenda kuifunga, na kawaida yetu wakitoaga, yani wakijitahidi kupata draw, raundi ya pili waga tunawafunga. So tunawaambia makolo, mjiandae kisaikolojia. Baleke msije mkasema kwamba oh, mara Baleke ana shida sio ya nini mara nini, au Onyango ana shida gani? Wachezaji wenu mmesema wapo fiti na sisi tumekubali kwamba wako fiti. Twende tukapambane uwanjani. Yanga inataka itangaze ubingwa kibabe, na unatangazaje ubingwa bila kumfunga Kolo?
Watu wanakwambia kwamba Profesa Nabi ameshinda mechi nyingi sana dhidi ya Simba, lakini katika NBC Premier League mara nyingi zinatokea draw, anawafunga ni kwenye ngao ya jamii, kwenye kombe la Azam, lakini linapokuja swala la NBC kuna kuwaga na ugumu kidogo.
Na ugumu waga raundi ya kwanza ndo mara nyingi wanajipapatua kutoa draw, lakini tukifika raundi ya pili waga tunajipigia tu. Yaani ni mwembe wa uani.
Ujasiri unaotoa wapi?
Unafanya tu kuchuma maembe, yaani mwembe wako huko umeufungia fence huko ndani. Kuna mtu mwingine aje kuchukua maembe, sio ya kwako hayo.
Wengine wanakwambia mvua ilionyesha yeye na makusudi yake,
Sisi tunasemaje, hata kama mvua itanyesha kesho, Simba atafungwa tu kwa namna yoyote ile, na tupo serious. Hii Yanga ipo serious jamani, hii Yanga ipo imara, hii Yanga ipo kwenye hali ambayo tunataka kwenda fainali. Kwa hiyo tunataka kwenda fainali, kwa nini tusimfunge Simba? Tunawafunga watu wenye akili zao, tunamfunga TP Mazembe, tunawafunga watu, yani kwanza tunaenda kufanya mazoezi kwenye Simba, tunaenda kuwavaa Rivers United.
kwa moto ule ule wa Yanga on Fire.
Yani kama Simba anapelekewa moto, Rivers atapelekewa moto. Kwa hiyo ni mazoezi. Picha kamili tutakutana kwenye robo finali.
Bwana Sophie, shukran sana.
Asante Manara TV, awote wewe number 1. Kwenye Manara TV unapata habari zote, michezo, burudani, sijui yani full package jamani. Mwa.
Bwana, ni full package katika channel ya Manara TV. Ndo kama full package ya msosi nilioupata siku hii ya leo, Yanga on Fire. Mimi ni Pablo Almas, nikukumbushe tu ewe mtazamaji wetu wa Manara TV, kwa simu bomba, simu janja, basi tembelea Zahoro Matelefon, jengo liko pale China Plaza, ujipatie simu yako original kabisa kwa bei nafuu. Nyuma ya kamera ananifanya naonekana handsome, lakini sura we mwenyewe unajua kwamba inakataa kabisa. Si mwingine bali ni Amani Ndimbo. Mpaka wakati mwingine.